Okay, karibu sana katika Melissa TV Kenya, na leo hii tuko na wageni wetu katika studio, na bila shaka labda tu kabla hatuja waleta wakaweze kujitambulisha kwenu, sisi wana Melissa, mimi naitwa Bwana Fanuel Shikuku, niko na mwenzangu ambaye ni Brian Mokoji ama ukipenda Brian Okemo ambaye amekalia pande hiyo ya pili ya studio na mpiga picha wangu ambaye bila shaka ni Mr. Geoffrey Wafula. Na leo hii katika studio zetu tuko na wageni ambao bila shaka wataweza tu kujitambulisha ili wakaweze kutuambia kwamba wametutembelea wakiwa na jambo gani ambalo wangependa kutuambia. Labda tukianza na manake, nimeona mko wawili, kuna madamu ako hapo na naona kuna jamaa ako hapa. Labda tukianza na manake wengi wanasema kwamba ladies first, wacha tukaweze kuanza na mama akaisha kutueleza kwamba yeye ni nani na ametoka wapi na sababu ya kufika hapa ni nini?
Kwa majina naitwa Janecaster Mulwa. Mimi ni mkazi wa Mukuru kwa Njenga Ward, Embakasi South Constituency. Na niko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya uongozi wa Mukuru kwa Njenga. Na niko mahali hapa kusuluhisha shida za wananchi wa Mukuru kwa Njenga.
Tu kidogo, manake amesema kwamba jina lake anaitwa Janecaster Mulwa. Bila shaka katika tu hali yetu ya kuendelea naye katika studio zetu hizi atakuwa anatueleza kwamba sababu yake kuu, licha ya kuwa amesema kwamba yuko hapa katika kuwania uongozi ili akaweze kusuluhisha shida ambazo wengi ambao wanakaa mahali hapa ambako ni Mukuru kwa Njenga wanaweza ama huwa wanazipitia. Labda tukikuja kwa jamaa yetu ukaweze kutuambia kwamba jina lako wewe ni nani, labda unatoka.
Na nimekuja na mama, nitamuita Mama Tosha kwa maana anatosha, na ndio maana tumemleta. Na nashukuru sana kwa Melissa TV kutualika, kutupa huu mwaliko na kutupa hii nafasi. Ni jambo la muhimu sana, naomba Mungu awabariki sana. So ninanena haya nikisema tuko nyuma ya mama kwa sababu ya uongozi ambao wanahitaji na kama suluhisho ya Njenga Ward ama Embakasi South, na tunajua kana kwamba mambo itakuwa salama. Asante.
Bila shaka ni wageni wetu hao, umewasikiza tu wenyewe wameweza kusema kwamba mmoja anaitwa Wambua, mwingine anaitwa Janecaster. Labda tukiingia tu moja kwa moja kwenye maswali, tukianza na mama ambaye bila shaka ndiye anayetaka ama anayewania kiti hiki. Labda swali la kwanza ni je, ni nini kilikusukuma ama labda uliona vipi kwamba uingie katika siasa hizi, na labda kabla hujakuwa na huo msukumo kwamba ukaweze kuingia katika ulingo wa kisiasa, je, ni nini umekuwa ukishughulika nacho kabla haujaingia katika mambo haya ya kisiasa?
Okay, mahali pale mimi ni mkazi wa Mukuru kwa Njenga, nimekuwa mfanyabiashara na nimelelewa mahali pale. So nimekuwa mahali pale, ninaona vile watu wa Mukuru kwa Njenga wanayapitia. So ninajua kila kitu mahali pale, ninajua kuna kupata, kuna kukosa, ninajua kuna shida na kuna raha. So ndio maana niko mahali hapa kwa ajili ya kuokoa mji ule wa Mukuru kwa Njenga.
Bila shaka umeweza tu kumsikia hapo vile mwenyewe ameweza kujieleza, na bila shaka tutakuwa tu tukiendelea kumwangazia ili akaweze kutuambia mengi zaidi katika hali yake hii ya kutafuta kiti hiki ambacho ni cha uwaniaji wa kiti cha mwakilishi bunge katika wadi ya Mukuru kwa Njenga, ama labda nimekosea, labda ni Njenga wadi. Sawa, ni Njenga wadi. Karibu.
Habari mwenza. Jinsi ulivyofahamishwa na mwanahabari mwenza kwamba mnafahamika kama Okemwa Brian, the short man with big voice. Mheshimiwa, sasa tuseme 2027 uchaguzi ambao utakuja, umechaguliwa kama kiongozi ambaye anawakilisha wodi ya Mukuru kwa Njenga, ni lipi ambalo ungependa wakaaji wa
Mahali pale nitahakikisha ya kwamba wananchi wa Mukuru kwa Njenga wametembea na kiongozi wao akijua shida zao, wakimwelezea shida zao.
Asante sana mheshimiwa. Tunapoendelea, labda swali ya pili, eneo hili ambalo ni la Mukuru kwa Njenga ama ukipenda Embakasi South, kumekuwa na changamoto mingi sana ikiwemo hii ya moto ambalo imekuwa ikitokea mara kwa mara. Je, kama kiongozi ambaye atachaguliwa mnamo mwaka 2027 ambao ni mwaka ujao, ni katika ile suala la moto, ni lipi ambalo utaenda kuzungumzia ama kushughulikia katika sekta hiyo ili kuhakikisha kwamba wana Kwa Njenga wako salama?
Kitu ya kwanza nitahakikisha nimekuwa na umoja na yule mbunge atakayechaguliwa mahali pale, ndio tukaweze kujenga mji wa Mukuru kwa Njenga, kwa sababu itakuwa rahisi wakati tunatembea pamoja na kiongozi anayechaguliwa mahali pale, mbunge, kusuluhisha shida kama hiyo, kwa sababu ajali haikingiki. Hakuna mahali ajali haiwezi tokea, lakini watu wakitembea pamoja wanaona vile wengine mafunzo itapatikana juu moto inaweza sababishwa na gesi, wengine hawajui kutumia gesi. So wakipata mafunzo ya kutosha na mambo mengi kadhaa, inahitaji pia mafunzo na inahitaji kujadiliana, wataweza kusaidika kupata suluhisho katika hilo.
Asante sana mheshimiwa, amekwisha sema kwamba atatembea na yule ambaye atachaguliwa kama kiongozi wa bunge la Embakasi South kuhakikisha kwamba ameshirikiana katika kazi hiyo ili kuhakikisha kwamba janga hilo limeweza kupata suluhu. Asante sana. Kwa muda huu ni ruhusu nikaweze kumpisha tena mwanahabari mwenza ambaye anafahamika.
Amesema kwamba bila shaka maswala ambayo ni changamoto labda za moto na vipi hivyo atakuwa anashirikiana haswa na yule mbunge ambaye amechaguliwa katika eneo hili. Nakumbuka mheshimiwa hakutembea peke yake, ila alitembea na yule ambaye tunaweza sema labda ni msaidizi wake anaitwa Bwana Wambua. Na Bwana Wambua, labda swali ambalo manake wewe umetembea na mheshimiwa na huwezi kosa kuuliza swali katika studio hizi zetu. Unapotembea na mheshimiwa, labda unapoangalia eneo pana la Embakasi ya Kusini ama unapoangalia wadi hii unaiona kwamba iko katika hali gani na ingelipenda iokolewe vipi katika hali yako labda ya kupatia mheshimiwa ya ushauri?
Okay, ni asante sana kiongozi wa Melissa TV. Kwa hilo jambo naweza nena ama niseme hili kama hilo jambo mmeongelea ya mkasa wa moto ni vizuri sana, na vile mheshimiwa ameongea itatatuliwa na causes ya hiyo kitu itakuwa inachukuliwa kwa haraka iwezekanavyo, na tatizo zingine kama tuna misuse ya vitu katika ward, na tunaamini kana kwamba akiingia kwa kiti na vile tunamjua atatenda kazi nzuri, tunaaminia na kutakuwa salama.
Asante sana, asante sana. Kumbuka ni katika Melissa TV Kenya studio zetu ambazo bila shaka tumetembelewa naye Mheshimiwa Janecaster Mulwa ambaye angependa tu kuwania kiti katika eneo bunge hili la Embakasi ya Kusini, na kiti ambacho anawania sio kiti cha kuwa mbunge kiujumla, lakini ni kuwa mwakilishi wadi katika eneo hili la Njenga Ward ambayo bila shaka iko katika eneo hili la Embakasi ya Kusini. Labda mheshimiwa, nikirudi kwako na swali ambalo ni linasumbua watu wengi ni je, hali ya usalama mara mingi husorota haswa vijana wanapokuwa katika hali ya kuvuta bangi na vitu mihadarati tu tofauti katika maeneo haya. Je, wewe kama ambaye unataka kuwania ama ungependa kuwania kiti hiki, unajipanga vipi kuhakikisha kwamba haswa swala la kiusalama ama swala la usalama katika maeneo haya litakuwa linatatuliwa?
Ya kwanza, vijana wetu wananihuzunisha sana juu ukiangalia mahali pale vijana wako wengi na ni wale wadogo. Vijana ningependa wafuatiliwe sana kuhusu hii mambo ya mihadarati na kufuatiliwa sana. Vijana wanatumia mihadarati kwa sababu hawana la kufanya. Vijana wanatakikana watafutiwe kama wakuwe, kama kitu kama institution, wakuwa wanajifunza vitu kama pale kama catering, wanaweza jifunza pale vitu mingi, kutengeneza watu nywele, kunyoa, vitu kama hizo, watafutiwe ujuzi juu hakuna vile. Kwa mfano vile nimepeana mfano wa kwanza nikasema catering, utapelekwa pale kwetu kuna mahali wanapikia, mahali tunapata kama tukifika pale Kobil Caribbean, nasema hapo ndio kwetu, si ndio? Utampeleka pale umpee tu chakula ile kidogo tu kama kidheri atengeneze, kama hana ujuzi. Juu ukimpea ataharibu, lakini akiwa akona ujuzi, amesomea mambo ya upishi, atapika chakula vizuri pale na atakuwa amepata ajira mahali pale. So wangetakikana wafanyiwe wakuwe na ujuzi, ndio hata wakienda mahali popote wakiuliza kazi, wanakuwa wako na uwezo wa kupata kazi kila mahali wanapofika na barua zao. Alafu kitu ingine ya pili, Mambo ya security hapo inatakikana tukuwe na zile security lights za usiku ziwekwe kila mahali. Siku hizi kumekuja na zile za sola zitaingia kila mahali, kwa sababu utakuwa ukitembea usiku, hata kama umetoka kufanya kazi usiku uko safe. Kitu ingine, nitatembea na viongozi wa mahali pale. Kama hapo kwetu kuna administration police ya Villa, kuna ingine huko ya Cheminadi, tutaweza kutembea na wao pamoja. Kuna machifu na kuna wazee wa kanisa, kuna mapasta kwa ajili ya kuhakikisha tumeleta usalama katika eneo la Mukuru kwa Njenga.
Kaweze kuambia swala lako la mwisho. Mheshimiwa, kuna maswala ibuka ambako bila shaka vile tuko namna hii, wengi wanajaribu kujiuliza huko nje kwamba ningekuwa mahala hapo mheshimiwa angenijibu swali hili. Kuna swala ambalo kidogo linasumbua, haswa swala la barabara. Unapata kwamba barabara nyingi hapa ni zimejibana. Unapata kwamba usafiri magari kidogo, watu wa soko wanapigana haswa na magari, magari yataka yapite. Ukiangalia soko kwa mfano hapo Mwindi Mweusi, utapata kwamba kuna kuwa wananchi wamebana barabara, magari nayo ndo hayo. Je, utakapokuwa, manake mwakilishi wadi naye anakuwa karibu sana na barabara hizi, yeye ndio inafaa hakikishe kwamba gavana anajaribu kuziangazia. Umejipanga vipi kuelekea katika kutatua swala hilo? Manake tunaelewa fika kuwa barabara katika haswa wadi hii ya Njenga iko na
Watu wetu, kitu ya kwanza ningesema watu wetu pia wanateseka kwa mahali watakaofanyia biashara. So nikiwa mwakilishi mahali pale, nitaungana na mbunge mwenye atakayochaguliwa mahali pale, tujue vile tunaweza tafutia watu wetu soko, mahali wanaweza kuwa hawasumbuliwi na wanafanya biashara kwa ajili ya kusaidia familia yao bila shida yoyote.
Asante. Nafikiri wananjenga ward bila shaka mmesikia kwamba yule mheshimiwa ambaye ni Jane Caster ataweza tu kuangazia haswa haya masuala ya wamama, manake wengi wangelipenda kuuza viazi, nduma, nyanya hapo wakaweze kupata kihela kidogo akapelekea watoto kile ambacho watatupa kwenye tumbo yao, lakini wanakosa mahala pa kufanya swala hili. Na mheshimiwa, kuna swala hili ambalo ni la ubomozi bomozi, manake nyinyi kama wakilishi wadi unapata kwamba mko karibu sana na mwananchi, na mwananchi anajiuliza kwamba labda sasa Jane Caster anapofika huko kuniwakilisha atazuia vipi? Manake nikiwa niko kazini nisipate nyumba yangu ishapomolewa, nakosa hata mahali pa nakosa kujua sasa nilikuwa naishi wapi. Je, swala hili mtaweza kuliangazia vipi mnapokuwa katika municipality ama hiyo chumba ambalo ni la county assembly ward ya pale jiji kuu?
Jambo kama hiyo ni kama nikuulize, hakuna vile mgeni anaweza kuja kwako kama hujajua. So mgeni akikuja kwako mpaka ukuwe umeambiwa mgeni anakuja. So ni wewe useme, ujue vile utajitetea, mgeni atulie, mgeni asikuje. Lakini ile kitu iko, niko kwa ajili ya kusimama na wananchi wa Mukuru kwa Njenga mahali ninaweza. Na kukuwe na uwazi, kila kitu kinachotokea wananchi wa Mukuru kwa Njenga waelezewe kwa wakati ufaao, ndio wajue hii inaenda kutendeka, hii haiendi kutendeka. Na mahali penye wanaweza angaliwa vizuri waangaliwe, juu ni watu ambao wanajitafutia maisha. So ningependa watu wa Mukuru kwa Njenga ni mahali pale wamekaa sana, watambuliwe kwa ajili mahali pale wamekaa wanalelea watoto na hakuna usaidizi mwingine wanapatanga, usaidizi wao unatoka mahali pale. So ningeomba hata wakati kama ni serikali itakapoingia mahali pale, wananchi wa Mukuru kwa Njenga wapate kuangaliwa katika hilo jambo. Na kuna kitu ambao nilikuwa nimesahau, ambao umesema mambo ya barabara. Mambo ya barabara, drainage zetu unakuja unapata zimefunga. Hizo drainage vile zimefunga zinapasiwa, hiyo ni ajira kwa vijana, zifunguliwe maji irudi wapi? Kwa barabara. Maji inapitanga kwa barabara instead ipite kwa drainage. So watu waangaliwe vile wataangaliwa, watengenezewe soko, kama ni wamama watengenezewe pia mahali wanaweza wekelea vitu zao wakiuza, mahali itaweza kutatiza maji na wataweza kufanya biashara bila kutatizwa na yeyote. Yeah.
Moto gani ambayo wewe kama mama, manake unaenda kuwania kiti hiki na bila shaka kuna wanaume pale mbele, nyinyi kama wawaniaji ambao ni wa kike, manake nilisikia Mheshimiwa Martha Karua akiwa anawatia moyo, anasema kwamba mjitokeze kwa wingi mkaweze kuwania viti hivi hata mpaka kile kiti cha cha urais, ni changamoto gani haswa ile ambayo ungeona kwamba utaipata ukiwa mahali hapa? Maanake utakuwa unawania kiti hiki katikati ya wale ambao ni wawaniaji wengine ambao ni wa jinsia ya kiume. Kuna changamoto ambazo bila shaka wewe kama mama unaenda kukutana na wale wanaume, manake na ukisikia Mheshimiwa Martha Karua anasema kwamba wanawake mjitokeze kwa wingi mkaweze kuwania viti, lakini kuna changamoto ambazo bila shaka utasikia wengi wanasema kwamba sisi kama wamama, labda anataka kujidunisha, labda anaona ni kama nikienda, kuna wakati kunakuwa na vita, mambo na guni simu hii imetokea sasa, ni swala ambalo limekuwa saibuka sana katika nchi yetu ya Kenya kwa sahihi. Sasa wewe kama Janecaster ambaye bila shaka umeamua kujitosa katika ulingo huu wa kisiasa, kuna changamoto gani ambayo unaona hapo mbele kwamba labda itakutatiza katika safari hii yako? Manake kuna wengi hapo mbele ambao haswa wanaume.
Wakati wenye mumeingia, fahari wawili wakiingia katika uwanja, hakukosangi ile inaitwa ni vumbi ama ni nini, ama mkanyangano wa nyasi. So kitu ile ningeomba wale wanaowania viti za uongozi wakuwe ni watu wakarimu, wasikuwe ni watu wenye wanaelekeza matusi, wakuwe ni watu mfano kwa wale wengine bila matusi. Juu unaona ikifikia wakati wa wamama wamesimama sana, unakujanga unapata mahali pale, unapata mama anadharaulika. Mama akawe ni kifaa chenye kinachotumika kwa wote, na kifaa hicho kisikosewe heshima. Mama atambulikane. Na wamama wako na uwezo mwingi wa kufanya maendeleo, wako na uwezo mwingi wa kufanya kazi sana hata kuliko wanaume. So mama akapewa heshima yake ile inayostahili, na tukaweze kufanya kazi pamoja. Kama ni viongozi wengine wanaotaka uongozi, tukashirikiane pamoja. Mtu aingie, aitishe ile chake anataka, wananchi ndio wataamua, huyu ndio tunataka, huyu hatumtaki. Yeah, iko hivyo.
Oh, asante sana. Labda kabla sijamaliza, nikielekeza swali kwa msaidizi wa mheshimiwa, labda katika hii safari ya uongozi, ni nini hii ambayo mliona like ni vyema mkaweze kuwa katika miongoni wa wale ambao ni wawaniaji katika kiti cha wadi ya Mukuru kwa Njenga?
Fanya hili jambo ni kusaidia wananchi mahali hawajafikia, mahali hawajapata usaidizi kamilifu. Na nimesikia mheshimiwa amekuja ama ameongea mambo ambayo atafanya ama atakuja kufanya kwa sababu ya wananchi wetu. So hiyo akikuja nayo ama tukiwa nyuma yake na tukimsupport, atatenda kazi nzuri zaidi na wananchi watapona, wengi watapona mioyo. Umesikia tumeongea mambo mengi ambayo imetufumba kama wakaaji wa kijiji na kama viongozi wengine. So ile jambo tunasema mheshimiwa anapoingia katika kiti na akiheshimiwa na akipewa heshima zake na afanye kazi ambayo inayostahili, mji ama mji wa Njenga utapona, na ukipona ni faida kwa wakaaji wa Njenga.
Sana. Labda ikiwa ni swali la mwisho kwa wale watazamaji ambao wanatuona pale, wanatutazama pale, wengi wao wakitutazama, ikiwepo tukiangazia swala la wakazi wa kwa Njenga. Je, ni nini ile ambalo mnaweza kwenda kufanya kuhakikisha kwamba wale wakaaji wa Mukuru kwa Njenga basi watawaamini nyinyi? Manake imekuwa hapo kama ni historia, wanasiasa wakija wanazungumza haya, watatenda hili, watatenda lile, lakini kisha baadaye wanatoweka, hawaonekani katika ground. So ni lini lipi lile ambalo mtaenda kufanya kuhakikisha kwamba we will convince the resident of Mukuru kwa Njenga so that waweze kukuwa na imani na matumaini kwa nyinyi?
Jambo hiyo swali ni kamilifu kabisa, na tukiwa na mheshimiwa ambaye ni Mama Tosha, na vile tunamwelewa na ni mkaaji wa huku, jambo moja tu tutasukuma sana ni atende wema kwa wananchi na asikuwe na kinyongo, kwa sababu kuna chance ya pili. So ninaamini tukiingia ama tukipenya hapa na tupate uongozi, tutafanya yaliyo sawa kwa mwananchi na atatosheka, moyo yao itapona, na yale ambao waliahidiwa na haikutendeka, tunaamini mama anapoingia hatakuwa katika hiyo mtego, atafanya wema kwa wananchi na wananchi watampenda na mambo itakuwa salama.
Sana, asante sana Bwana Brian Okemwa. Swala la mwisho ambalo bila shaka Bwana Brian, Ilikuwa inafaa, lakini mheshimiwa atajieleza, maanake hilo ni swala ambalo ni la kilazima sana, mpaka tu lazima aelezee, maanake wananchi wangependa kujua kwamba anakuja na ametuletea nini. Mheshimiwa, swala moja tu labda kidogo tu, swala moja na tukafunge sasa. Kuna miradi mbalimbali, vijana wamekuja na miradi. Kwa mfano sasa sisi tuko na mradi wa mambo ya media na tumekuwa tukitembea nao na tumezunguka hapa na pale, lakini unapoangalia kuna changamoto ambazo unaziona kwa macho, na huu ni mfano tu, kuna wengi huko nje ambao wanapitia. Nyinyi kama wawakilishi wadi ama viongozi, mnapoenda huko mbele, labda mnatuweka katika kiwango gani ama mnatupatia fursa gani?
Katika manifesto yetu tumeongelelea about to nurture talents. So hii ni moja yenu kama talent. So tutajua vile tutaitengeneza na iende mbali kwa njia inayostahili. So kuna watu wako na vipaji mingi sana na wako tu. So tutaona vile tuta make sure wanafikiwa na usaidizi ule unaofaa wa kuwasongesha waende mbali na wasaidie wengine na wapate kuajiri wengine.
Labda ukisalia tu na wana Njenga, jambo ambalo uko nalo na kupatia fursa hii ya dakika karibu sekunde karibu 30 ukaweze kuelezea wana ama wanawadi wa Njenga wadi swala ambalo labda kile ambacho unafikiria.
Okay. Kitu ya kwanza ningependa kushukuru wananchi wa Mukuru kwa Njenga. Wananchi wa Mukuru kwa Njenga wamesimama na mimi na wakaona nikawe kiongozi wao. Mahali ambapo tumekuwa tukitembea na wao, wakapata kunipa jina ya Mama Tosha, ambao sio jina ya kwangu, na nikaikubali kwa sababu walisema Mama Tosha kwa sababu waliona wanaenda kupona kupitia kwa mama. Mama ni mtu tofauti. Mama ni mtu ametumwa na Mungu kwa ajili ya watu wa Mukuru kwa Njenga. Watu wa Mukuru kwa Njenga wakapate kupona kupitia kwake, na ako tayari kutembea na wananchi wa Mukuru kwa Njenga kwa kila jambo, wakishirikiana na viongozi walio mahali pale, wakajue shida zenye vile ziko mahali pale, na tukaweze kujua vile tutakazoweza kutatua shida zenye zinaotokea Mukuru kwa Njenga. Okay, tunataka kuleta ule mji wa Njenga ukuwe na sura ingine mpya. Tunataka kuleta mji wa Mukuru kwa Njenga ukuwe na sura mpya. In fact, wananchi wa Mukuru kwa Njenga sura zao zinahitaji kusmile. Yeah. Tunahitaji sura zao wakitembea wana smile kama wodi zile zingine na watu wale wengine na wao wakuwa wanajivunia. Yeah. Hiyo ndio tunataka kwa wananchi wa Mukuru kwa Njenga. Na nikiwa hapa Melissa TV, ningependa kuomba wananchi wa Mukuru kwa Njenga vile wamekuwa wakinisaidia wakati tumekuwa tukitembea ground tukiongelelea mambo ya uongozi, wazidi kunishika mkono na kuniombea, na Mungu atawawezesha kupata huyu kiongozi mzuri ambao Mungu amemteua ni kwa ajili yao. Asanteni sana.
Bila shaka tumekuwa na udadisi tu katika studio zetu za Melissa TV Kenya ambako tumekuwa na Mheshimiwa Janecaster Mulwa ambaye anawania kiti cha uwakilishi wadi katika eneo bunge la Mukuru kwa, ama ukipenda wadi ya Njenga wadi, na amekuwa na msaidizi wake ambaye bila shaka ni Bwana Wambua. Mimi kwa majina naitwa Fanuel Shikuku ambaye nimekuwa tu ni msimulizi wako nikiwa na mwenzangu Bwana Brian Okemwa aliyekuwa nyuma ya mitambo ama aliyekuwa nyuma ya kipaza sauti ama nyuma ya mitambo ni Bwana Geoffrey Juma. Tungependa tu kusema ni asante kwa kutufuatilia na endeleeni kutufuatilia sana katika Melissa TV Kenya. Asanteni.